الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بعد Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa katika mwendelezo wa durusi zetu za baada salati al-maghrib, leo hii tutakuwa na muhadhara ambao unazungumzia unwani ya akhta'ul libas, makosa katika mavazi. Na makosa haya tutaeleza makosa ya mavazi upande wa wanamume na makosa ya mavazi upande wa wanawake. Safha ya 82 tutaelezea makosa ya mavazi kwa upande wa wanamume, namna gani wanapokosea katika mavazi yao, na makosa ya mavazi upande wa wanawake. Na lengo la kueleza hayo ni ili kuweza kutanabahishana, kukumbushana, kuzinduana katika kuyatekeleza yale ambayo sheria imetuelekeza kupitia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuonesha pia ukamilifu wa dini hii, kwa sababu haikuacha kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu akamleta katika hii dunia kwa lengo la kumwabudu, akamwekea utaratibu na mfumo ambao anatakiwa aishi chini ya mfumo huu. Ikiwa ataufata mfumo huo basi atakuwa amefanikiwa, na ikiwa atakhalifu mfumo huo basi la shaka kwamba atakuwa ameenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu hakuletwa hapa aishi anavyoona yeye, afanye kile anachokitaka yeye, bali anatakiwa kwenda chini ya utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, kula, kuvaa na mengineyo pia. Kwa hiyo tutabainisha haya ili kuweza kuzinduana na kufahamu ni mavazi gani ya kisheria na ni mavazi gani yasiyokuwa ya kisheria kwa pande zote mbili. Kosa la kwanza tunaelezea makosa ya mavazi upande wa wanamume, tukianza nao. Kosa la kwanza, al-isbalu bithawbi au al-mushlah au as-sarawil, ni bimaana italatiha ila asfala min al-ka'bayn. Kosa la kwanza la kimavazi upande wa wanamume, ambalo kosa hili mtu akivaa hivi anakuwa kinyume na sheria, ni mwanamume kuzidisha nguo yake au suruali yake chini ya macho mawili ya miguu. Mwanaume yote ambaye nguo yake itazidi macho mawili ya mguu, basi afahamu kwamba vazi hilo sio vazi la kisheria na anakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa kwenye sheria. Mwanamume nguo yake kuzidi macho mawili ya miguu kwenda chini, hili limekatazwa kisheria. Wa huwa mimma kathura inda nnas, na jambo hili limekithiri kwa watu wengi. Duna tawaqqin wala khawfin al-ithmi, bila kuogopa wala kuhofia madhambi. Jambo hili limeenea kwa watu wengi, hawachukui tahadhari wala hawaogopi madhambi. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nar, kile ambacho kitakachozidi Macho mawili ya miguu katika vazi la mwanamume basi ataadhibiwa motoni. Wal hadithi rawahu al-Bukhari, na hadithi hii amepokea Imam Bukhari. Kwa Muislamu muumini, iwe ni kanzu, iwe ni suruali, iwe ni kikoi, iwe ni joho, halitakiwi kuzidi macho yake mawili ya miguu kwenda chini. Vazi lake lianzie juu ya macho mawili kupanda juu, kwa sababu Mtume sallam anasema yule ambaye atakayezidisha, mwanamume ambaye vazi lake litazidi macho mawili ya miguu kushuka chini, basi ataadhibiwa motoni. Na hapa kuna baadhi ya shubha ambazo wanazieleza baadhi ya watu kwamba ma asfala min alka'baini min alizari fa fi an-nar, kile kitakachozidi macho mawili katika nguo, shuka au kikoi kitaadhibiwa motoni. Kuna baadhi ya watu wanatolea hoja wakisema kwamba kile kilichozidi ndicho ambacho kitakachoadhibiwa wapi? Motoni. Kwa maana kama ni kanzu, ni suruali, basi hiyo ndio itakayoingia katika hatia. Lakini hadha la yuqal, haingii akilini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aiadhibu suruali, kwa sababu moto haukuwekewa suruali, moto haukuwekewa mavazi, bali moto umewekewa watu na majini. Kwa hiyo ataadhibiwa mwanadamu yule mwenye kuvaa hilo. Wazi? Tunafahamiana vizuri? Tayib. Hiyo nukta ya kwanza. Hiyo nukta ya kwanza, kwa sababu yule mwenye kufanya tendo hilo ndiye ambaye atakayeadhibiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Tuko pamoja? Tayib. Lakini hoja nyingine ni kwamba kimetajwa hichi, lakini makusudio ni yule mwenye kufanya kitendo hicho. Wal amthila fi dhalika kathir. Wal amthila fi dhalika kathir. Kinaweza ikataja kitu baadhi, lakini kikakusudiwa kitu kizima, na hutajwa kitu kizima kwa makusudio ya kitu baadhi. Wasema ahlul ilmi qad yudhkaru al-ba'd liiradati al-juz'i liiradati al-kulli, wa qad yudhkaru al-kullu liiradati al-juz'i. Wa mimma yadullu ala dhalik qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Masad, tabbat yada abi lahab wa tab, kwamba imeangamia mikono ya Abu Lahab kuangamia. Haina maana kwamba itakayoangamia ni mikono ya Abu Lahab pekee, kwamba yeye atasalimika mikono yake tu ndio itaangamia. Imetajwa mikono, lakini atakayeangamia ni Abu Lahab. Fahuna dhukira al-ba'd wa urida bihi al-kull. Wazi ya mashayikh? طيب. ومما يدل أيضا على ذكر الكل لإرادة البعض ما جاء في قوله تعالى في قصة نوح عليه السلام: وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. فهنا ذكر الكل وأريد به البعض. واضح؟ Almuhimu, haya nimeyataja na kuyaashiria katika kujaribu kupalaza zile shubha za wale watu ambao husema hivyo. Naam. Kwa hiyo mwanamume nguo yake kuvuka macho mawili ya miguu ni haramu, anapata madhambi na ataadhibiwa kwa moto. Na hii ni kuonesha kwamba swala la isbal ni kabira min kabairi dhunub. Mwanamume kuvaa nguo ambayo inavuka macho yake mawili ya miguu kwenda chini, hii ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa kama kula riba na mfano wake. Fa in kana al-isbalu wa jarru al-izari khuyalaa, ikiwa kuzidisha nguo yake mwanamume macho mawili ya miguu kwenda chini, wa jarru al-izar, na kuburuza nguo yake khuyala, ikiwa atafanya hivyo kwa kiburi, kwa majigambo, fahuwa a'zam, basi madhambi yake ni makubwa mno. Walidha, na kwa sababu hii, kana jazauhu, imekuwa malipo yake, anna Allah la yanzuru ilayhi Kwamba Allah hatomtazama huyu siku ya Kiyama. Dalili nyingine hiyo kwamba Allah hatomtazama jicho la rahma imekuja katika hadithi ya Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yanzuru Allahu yawma al-qiyama ila man jarra thawbahu khuyala, muttafaqun alayhi. Allah hatomtazama yule mwanamume ambaye atakayeburuza nguo yake chini ya macho mawili ya miguu kwa kiburi. La yanzuru Allahu ilayhi yawma al-qiyama, Allah hatomtazama siku ya nini? Ya Kiyama. Kwa swala la kuzidisha kwanza utaadhibiwa kwa moto, lakini likiambatana na kiburi basi ubaya wake unakuwa ni mkubwa. Na kiburi ni nini? Alkibru kama bayanahu an-nabiy alayhi salatu wassalam huwa bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas. Kiburi ni mtu kubainishiwa haki akaipinga na kuwadharau watu, hiyo ndio kiburi. Kwa ukiambiwa kwamba isbali ni haramu, haifai, ukapewa dalili ukakaidi, ukafanya jeuri, basi wewe unaingia katika kiburi. Wala kiburi si lazima kusema kwamba mimi sifanyi, sitaki, hapana. Mtume kabainisha kiburi akasema alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas. Kiburi ni mtu kuijua haki na kuipinga na kutokuifuata, hiyo ni jeuri na kuwadharau watu. Wazi ya mashaikh. Wa fi lafzi Muslim man jarra izarahu la yuridu bidhalika illa almakhila fa inna Allah la yanzuru ilayhi yawm alqiyama. Na katika lafzi ya Muslim imekuja riwaya kwamba atakayeburuza nguo yake mwanamume akawa hakusudii, la yuridu bidhalika illa almakhila, hakusudii kuzidisha nguo yake macho mawili ya miguu isipokuwa ni kwa mijigambo, fa inna Allah la yanzuru ilayhi yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala hatomtazama jicho la huruma siku ya nini? Ya kiyama. Falisbali la yajuz, isbali haifai. Wa ma'a almakhila a'zam jazaa, ikiambatana na kiburi basi madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hii ni kuonesha kwamba haya ambayo tunayazungumza ndiyo dini na ndiyo dalili zimekuja hivyo. Kwa hata kama watapatikana baadhi ya watu wanaofanya, wengine wakiwa ni mashehe na mfano wao, wanakaidi na kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza, bali amelielezea kwamba lina adhabu kali kwa wale wenye kulifanya hilo. Na hata kwa mashehe ambao ni mfano wa kuigwa, basi watakiwa wachukue tahadhari kubwa kutokamana na nini? Na mavazi hayo. Tayib. Wa anil Mughira bin Shu'ba qal, kutoka kwa Mughira bin Shu'ba asema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bihujzati Sufyan ibn Abi Sahli, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika hujiza ya Sufyan ibn Abi Sahli. Hujiza ni mawdhi'u shadd al-izar min al-wasat, ni sehemu ya kufungia izar. Izar ni kikoi, ile sehemu ya katikati. Mtume akawa ameshika, faqala, akaambia ya Sufyan, ewe Sufyan, la tusbil izarak, usizidishe nguo yako katika macho mawili ya miguu, fa inna Allah la yuhibbu almusbilin, Allah hawapendi wenye kuvaa isbal, hawapendi wanamume ambao nguo zao zinavuka macho mawili ya nini? Ya miguu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtahadharisha Sufyan ibn Abi Sahli. Hadithi hii rawahu Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdhu lahu wa huwa hadithun hasan wa lahu shawahid. Hili ni kosa la kwanza upande wa mavazi ya wanamume. Kwa hiyo suruali yako, kanzu yako iwe ni ya thamani unavyojua, basi hakikisha kwamba isizidi macho mawili ya miguu kwenda chini, iwe kuanzia juu ya macho mawili kuja wapi? Kuja juu. Kosa la pili katika mavazi ya wanamume, irtidaul malabisi ad-dayiqa washafafa. Kosa la pili katika makosa ya mavazi ya wanamume ni kuvaa mavazi yenye kubana. Ni mwanamume kuvaa mavazi ya kumbana, washafafa, na kuvaa mavazi ambayo ni mepesi, ambayo yanaonesha kilichopo nyuma ya nguo hiyo. Imekuja katika sheria, mwanamume anakatazwa kuvaa nguo ya kumbana, anakatazwa kuvaa nguo ya kuonesha kile kilichomo ndani yake. Fa in kanat tashifu anil aura, ikiwa nguo hiyo inaelezea uchi wake, au tasifu hajma sawa, au inaelezea umbo la ule uchi wake, wa nahwi dhalika, na mfano wake, fayajibu tarkuha, ni wajibu kuacha, ni wajibu kuiacha. Yaqulu Allah ta'ala, asema Allah mtukufu, ya bani adama Qad anzalna alaykum libasa, enyi wanadamu, hakika tumeteremsha kwenu nyinyi mavazi, yuwari sawatikum, warisha, mavazi ambayo yakistiri nyuchi zenu, warisha wa warisha, ambayo risha inakusudiwa nini? Al-libas wal-aish wan-na'im, kama qala Ibn Abbas. Sawa sawa, kwamba qala Ibn Abbas alipotafsiri qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, akasema Ibn Abbas mala, kwamba ni mali. Mujahidi pia akasema ni mali. Sawa, tuko pamoja. Na Ibn Zubairi pia akatafsiri hivyo hivyo, na imekuja kwenye qiraa nyingine warayasha, kwa maana nini? Ya risha. Sawa. Ibn Abbas pia katika kuelezea hilo sehemu nyingine akasema al-libasu wal-aish wan-na'im, kwamba ni mavazi na maisha na neema. Hayo yanapatikana katika tafsiri Al-Qurtubi. Kwa Allah anasema, enyi wanadamu, hakika tumeteremsha juu yenu mavazi ambayo yanastiri nchi zenu, tukawateremshia na nini? Na mavazi na maisha na neema. Fa in lam takun takshifu al-awra, ikiwa vazi hilo halielezei uchi, wala tasifuha, yani halionyeshi wala haliuelezei, fala haraja fiha, basi hakuna ubaya, wala kanat dayiqa, hata kama itakuwa kidogo inabana, illa idha kana fiha mushabahatun li albisati alkafirin, isipokuwa tu ikiwa vazi hilo litakuwa linafanana na mavazi ya makafiri, bikhususiha au albasat au albisatu nisa, au likiwa linafanana na mavazi ya wanawake wa nahwi dhalik. Kwa hiyo mwanamume hafai kuvaa vazi lenye kumbana, lenye kuonesha maumbile yake ya ndani au kusifia maumbile yake. Nikisema kuonesha, unaweza ukavaa nguo ambayo inaonesha maumbile yako, utupu wako wa ndani, na kuna nyingine haionyeshi, lakini inaelezea wasifu, ile mikato na mfano wake. Ni nadhani naeleweka sawa, kama wanaovaa baadhi ya vijana mavazi haya. Vazi hili halifai kwa nani? Kwa mwanamume. Na ikiwa hana budi, basi kuna vazi ambayo ni dhaika, basi liwe ambalo halionyeshi kile kilichopo wapi ndani yake. Baadhi ya mashaikh, hili vazi hili ambalo halifai ni vazi la aina hii ambayo analivaa na kutoka na kutembea nalo. Kosa la tatu katika mavazi ya wanamume, irtidaul malabisi allati fiha tashabbu bimalabisi nisa, ni kuvaa mavazi ambayo ndani yake yanafanana na mavazi ya kike. Irtidaul malabis ni kuvaa mavazi allati, mavazi ambayo fiha, ndani yake, tashabbuhu bimalabisi nisa, yanafanana na mavazi ya kike. Tunaelewana vizuri? Wanawake upande wetu wamemaliza viremba vyetu, wanavaa kanzu, nadhani pia wameshaingia kwenye kanzu, suruali washamaliza. Niwakia nadhani kofia tu, eh? Inawezekana kofia sehemu zingine pia na utakuja kuelezea upande wao. Sasa katika makosa ya mavazi ya wanamume ni mwanamume, kosa la tatu, kuvaa vazi linalofanana na vazi la mwanamke. Wadhalika yahrum, na hiyo ni haram. Faqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal, rawahu al-Bukhari. Mtume sallama amewalaani wanamume ambao wanaojifananisha na wanawake na wanawake ambao wanaojifananisha na nini? Na wanamume. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, makusudio ya kujifananisha fi zai ni katika mapambo, wa baadhi sifat, na baadhi ya sifa, wal harakat, mpaka haraka wa nahwi, namna ya kutembea na mfano wake. La tashabbuha fil umuri alkhair, sio kufanana na mambo ya nini? Ya khair. Kuna baadhi ya wanamume pia anajifananisha na sauti ya kike, kama wale comedy wale ambao wanafanya vichekesho, anaweka maziwa, anaweka mazegembe, anavaa nguo ya kike. Hawa wanaingia katika nahayo hii. Tunafahamiana vizuri. Au mwanamume pia kujifananisha katika kutembea na mwanamke, akawa anapunga mkono, au akabadilisha sauti kuifanya kama sauti ya kike. Sura zote hizi zinaingia katika wale waliolaaniwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah, Mtume anasema Mtume amewalaani wanamume wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na nini? Na wanamume. Tunafahamiana vizuri? Tuko pamoja? Hadithi nyingine ya Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume anasema la'ana Rasulullah sallama ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a walmar'ata talbasu libsata ar-rajul. Mtume sallama amemlaani mwanamume anayevaa vazi la kike na mwanamke anayevaa vazi la kiume. Mtume amemlaani, huyu ni mal'uni katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo mwanamke anayevaa suruali ya kiume amelaaniwa, na mwanamume anayevaa nguo ya kike amelaaniwa. Haya yapo, nitatoa mifano michache kwa sababu kuna mengi ya kueleza hapa kutokamana na muda. Kuna baadhi ya wanamume akiamka alfajiri nyumbani kwake, wakati apiga mswaki anavaa kitenge au leso ya mkewe. Avaa leso ya mkewe, anapiga mswaki na anahisi kwamba ndiyo mawadda wal mahaba, kama ndiyo mapenzi yamekolea kiasi ambacho imefikia mwanamume avaa kanga ya mkewe au kitenge cha mkewe, alafu anapiga mswaki barabarani, eti watu wakimwona ndio kidume kavaa kanga ya nani? Ya mke wake. Sawa? Tayib. Na kuna baadhi pia ya wanawake hivyo hivyo, anaweza akavamia panjabi ya mume wake akavaa, si tunafahamiana vizuri, ni shati la mume wake akavaa, kwamba ni sehemu ya mahaba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ajallani Allahu wa iyyakum. Baadhi yao pia mpaka nguo za ndani wavaliana, kwa maana kwamba ni sehemu ya mahaba. Yapo. Tunafahamiana vizuri? Tunaelewana? Haya ni makosa. Haya ni nini? Ni makosa. Upande wa mavazi ya mwanamke, Mtume anasema amemlaani mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike. Kuna mavazi mengine yatabakia katika urfu. Kuna nukta hapa muhimu nataka nieleze. Yatabaki katika urfu. Urfu kwa maana ya ada na mazoea. Mfano urfu ya mji wetu, ukizungumzia leso au kitenge ni vazi la nani? Mbona mseme? Au kuna mtu anashaka na hilo? Kwenye mji wetu huu kitenge na kanga ni vazi la nani? Kuna mwenye shaka yupo? Hakuna shaka kwamba kitenge au kanga ni vazi ya nani? Hii ndio urfu ya mji wetu. Kwa hiyo wewe ukaenda ukashonesha shati na suruali, maana yake umejifanisha na nani? Si ndivyo? Hii ni urfu yetu sisi. Hii ni urfu. Tunaelewana vizuri? Kama ilivyokuwa kuna vitambaa vya kike. Mbona vitambaa ambavyo wanashonesha madera vile na nguo zao zingine, hauendi ukashonesha suti na suruali. Kinachokuzuia ni nini? Ya kike. Kitenge, umemwona mwanaume gani anavaa kitenge? Yupo? Akiwepo ataingia katika wale wanamume wajifanisha na watu gani? Wanawake. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kosa la tatu ni kuvaa mavazi ambayo yanafanana na mavazi ya wanawake. Haifai mwanamume kuvaa vazi ambalo linalofanana na vazi la nani? La mwanamke. Baadhi ya mashaikh. Tayib. Kosa la nne katika makosa ya mavazi ya wanamume, irtidau malabisi shuhura, ni kuvaa mavazi mashuhuri maarufu. Unavaa vazi ukikata mtaa wa kwanza, kila unapopita bana, umeona kuna mtu amepita na vazi fulani hatari. Yaani mtaa mzima wa kwanza wa pili wanakusimulia, umeona ile, umeiona ile. Ni makosa pia. Usivai vazi ambalo nini? La shuhura. Unajifungulia mlango mwingine wa matatizo pia. Tunafahamiana vizuri. Wa hiya almalabisu shadha, nayo ni mavazi ambayo yaliyoenda tofauti amma taarafa alayhi almuslimun, yameenda tofauti na yale waliozoea Waislamu. Au ma yusharu lilmar'i biha, au yale mavazi ambayo mtu hunyoshewa vidole, likauniha fakhira jiddan, kwa sababu ni ya thamani sana. Yani watu wanaonyeshana vidole, umeona? Sidhani kama sio milioni 5 ile, umeiona ile? Wazi? Wayashtaharu bilubsiha amru sahibiha, na anakuwa mashuhuri yule mwenye kulivaa vazi hilo, anakuwa ni mashuhuri kwa sababu ya vazi hilo. Vazi hili limekatazwa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa nini? Wa hilo. Moja. Wakadhalika al-lubsu al-mutaqashifu alladhi yashtahiru bihi, hivyo hivyo imekatazwa kuvaa nguo chakavu.
Almutakashif ni thawbu ambao alkhashinu albali alwasikhu, ni nguo chakarafu wanaita, ile ambayo imechoka, imechanika chanika, imeshaoza, imekatazwa pia kuvaa vazi hilo mwanamume. Sio anabandika viraka tu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, imekatazwa pia. Alladhi yushtaharu bihi la bisuhu, vazi ambalo ukilivaa watu wanamjua fulani, yani ukilivaa tunakuwa ni maarufu kwa sababu ya kuvaa nguo iliyofanya iliyochakaa, imechanika chanika, imeshaoza. Wako wengine wanafanya hivyo, wanasema kwamba ni zuhuduni, uchafu. Sio zuhudi. Tuko pamoja eh? Ma'al qudrati ala ghairi, wakati huo ana uwezo wa kuvaa nyingine au anayo nyingine, lakini anavaa nguo chafu. Kuna watu wana tabia hizo pia. Ima mwingine kwa tabia ni mchafu, au mwingine anahisi kwamba akivaa hivyo kwamba watu watamsaidia. Kwa unamkuta mtu ana begi lina nguo za thamani hazivai, anavaa nguo ambazo ni chafu, tena na nafasi nzuri kwamba watu wakimuona wataona aibu, au anahisi kwamba inawezekana akaona kwamba ni sehemu ya kuwaaibisha watu fulani, labda watu waone kwamba hawamhudumii au hawamsaidii na mfano wake. Huu ni upumbavu. Huu ni nini? Na huu ni uchafu. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Tunaelewana? Usiwatie watu viki pia. Hey, bwana, watu wanavaa vikali tu, mimi wananiacha hivi hivi. Una begi liko pale, una uwezo wa kufua na nguo yako ikawa vizuri, alafu kavaa chafu, unataka kuwabebesha watu madhambi, eti wanakuona umevaa chakarafu alafu hawakusaidii. Hili limekatazwa pia, na madhambi hayo utapata wewe, sio yule mwingine eh? Sawa eh? Kwa hiyo kuvaa nguo ambayo ni mashuhuri kwa thamani, ambayo imekhalifiana na mavazi ya iliyozoeleka kwa watu wengi ni makosa. Hivyo hivyo kuvaa nguo ambayo iliyochoka chakavu, sawa, aliyekuwa una uwezo wa nguo nyingine, hiyo pia ni nini? Ni makosa. Naam. Hayo yanapatikana katika hadithi ya Mtume sallam, hadithi ya Ibn Umar. Mtume sallam anasema, man labisa thawba shuhra albasahu Allahu thawba madhilla, yule ambaye atakayevaa nguo mashuhuri, nguo mashuhuri ya kumfanya awe ni mashuhuri, basi Allah atamvisha vazi la udhalili. Kwa lazima tuwe kati na kati. Wazi? Qala ash-Shawkani, al-Imam ash-Shawkani asema, wal hadith yadullu ala tahrimi lubsi thawb ash-shuhra, hadithi inaonyesha uharamu wa kuvaa nguo mashuhur. Walaysa hadha al-hadith mukhtasan bi nafisi thiyab, sio kwamba hadithi hii inahusisha nguo yenye thamani tu, hapana, bal qad yahsulu dhalika liman yalbasu thawban yukhalifu malbusa an-nas, bali yule atakayevaa nguo ambayo inatofautiana na mavazi ya watu wa sehemu fulani pia anaingia. Na hapo napata faida ya kujua mazingira ya watu. Wazi? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bal yahsulu dhalika liman yalbasu thawban yukhalifu malbusa an-nas min al-fuqara liyarahu an-nas, ili watu wamuone, fayataajabu min libasi, anavaa watu wamuone alafu washangae, wakawa wanamshangaa, wanastaajabu vazi lake, mzee wa viwalo ha? Wayatakidu, naye pia anaitakidi hivyo hivyo kwamba lengo la kuvaa hivyo watu wafanye nini? Wamuone. Qala Ibn Raslan, wa idha kana al-lubs liqasd al-ishtihar fi an-nas fala farqa baina rafi'i ath-thiyab wa wadi'iha. Ibn Raslan asema ikiwa vazi lengo ni kusudia umashuhuri kwa watu, hakuna tofauti kati ya vazi la thamani na lile lisilokuwa na thamani. Sawa? Naam. Walmuwafiq limalbusi an-nas walmukhalif, na yule anayefikiana mavazi ya watu au mwenye kukhalif, lianna at-tahrima yaduru ma'a al-ishtihar, kwa sababu haram uko pamoja na kule kutaka umashuhuri umaarufu. Kosa la tano katika makosa ya mavazi ya wanamume, irtidau malabisi la tasturu al-aura, ni kuvaa mavazi yasiyostiri uchi wake. Unaposema uchi wa mwanamume unaanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Asema kalmalabisi riyadhiya, kama mavazi ya mipira, jezi, allati tudhihiru alfakhidhaini, jezi ambazo zinaonesha mapaja mawili ya mwanamume, ambayo mapaja ni uchi. Wa ghairiha, na mfano wa na zinginezo, wal khuruju biha amama an-nas, alafu anavaa vazi hili anatoka nazo mbele za watu.
Hapa sio jezi, kuna watu wana tabia ya kuvaa mapensi pia. Yuko nyumbani kwake avaa kipensi, anatoka nje. Tunafahamiana vizuri. Kaa kwa mkeo huko, acha kutoka nje, kuwa na nidhamu. Sawa? Kuwa na nini? Na murua. Kisha Sheikh akasema hapa, auratu rajuli min as-surra ila ar-rukbatayn, uchi wa mwanamume unaanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti mawili. Falfakhidhani min al-aura, kwa hiyo mapaja mawili ni sehemu ya uchi. Walmuslim maamurun bihifdhi, na muislamu ameamrishwa kuhifadhi uchi wake. Sawa? Tuko pamoja? Maamurun bihifdhi aurati illa an zawjati, isipokuwa kwa mke wake, au ma malakat yamini, au kwa yule kijakazi wake. Fa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi qala qultu ya Rasul Allah auratuna ma nati minha wa ma nadhar qala ihfaz aurataka illa min zawjika au ma malakat yaminuk. Qultu fa idha kana alqawmu ba'dhuhum fi ba'd qala idha istata'ta alla yaraha ahadun fala yarayannaha. Alhadith rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa isnaduhu hasan. Imekuja hadith kutoka kwa Bahz ibn Hakim an abi an jaddi qala qultu ya Rasulullah, nilimwambia ewe mtume, auratuna ma nati minha wa ma nadhar. Anakusudia maana yake ay aura nasturuha wa ay aura natruku satraha, ndio maana yake kwamba ni uchi gani ambao utatakiwa tuuache na ni upi ambao unatakiwa tuustiri. Qala ihfadh auratak, Mtume akamwambia hifadhi uchi wako, illa min zawjika, isipokuwa kwa mkeo, au ma malakat yaminuka, au kwa yule ambaye unamiliki, kwa maana akija kazi wako. Qultu, asema Bahzi ibn Hakim, nikasema fa idha kana alqawmu ba'dhuhum fi ba'd, je, watu wakiwa wamechanganyikana baadhi yao kwa baadhi, maana yake wamejikusanya sehemu moja na wamekaa sehemu moja na wala hawasimami katika sehemu hizo. Qala, akasema in istata'ta alla yaraha ahad, ikiwa kama utaweza kustiri asione yoyote, fala yarayannaha, basi asione. Tunafahamiana vizuri eh? Naam. Walfakhidhani min al-awra, na mapaja mawili ni sehemu ya uchi, liqauli nabii sallam, kwa kauli ya mtume aliposema ma baina surra warukba aura, kati ya kitovu na magoti ni uchi wa mwanamume. Wasaha anna nabii sallam qala al-fakhidhu aura. Riwaya nyingine imekuja mtume anasema paja la mwanamume ni uchi, kwa maana takiwa listiriwe. Wazi ya mashaikh. Kosa la sita katika makosa ya mavazi ya wanamume, atahawunu bi akhdhi zina inda almasajid, ni kuzembea kuchukua mapambo, nguo nzuri wakati wa kwenda msikitini. Watu wanazembea, akiwa anakwenda ofisini tena ofisi tu ana shida yake ya kawaida, anatafuta ile nguo ambayo iko chini ya begi nzuri na nyoshwa vizuri, anaenda ofisini. Au aenda ukweni, anavaa nguo nzuri. Akija katika nyumba ya Allah kwenye kuswali, anakuja ananuka kikwapa. Tuko pamoja? Hili ni kosa. Kwa nini? Wasema ahlul ilmi linapingana na kauli ya Allah aliposema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, kwamba chukueni mapambo yenu wakati wa kwenda kuswali. Fa salat iqbalu ala Allah, swala unaelekea kwa Mola wako. Wa haqqun an tu'khadha zinata lidhalik, na ni haki yachukuliwe mapambo mazuri kwa ajili ya swala. Wa an yatatayyaba al-abdu in amkana, na ajitie manukato mja ikiwezekana. Njoo msikiti unanukia, perfume iko wapi unaweka, itri iko wapi unaweka, ndo haki. Wa yaqta'u ar-rawaiha al-kariha, na uondoe reha mbaya, harufu mbaya, vikwapa, vijasho, utawakera watu. Fa inna hadha min akhdhi zinati almustahabba, ukifanya hivi utakuwa umechukua mapambo na nini yanayotakiwa. Tunafahamiana vizuri. Kosa la saba katika makosa ya mavazi ya wanamume, lubsu ma fihi musawirati min dhawati al-arwah, ni kuvaa nguo ambayo ina picha za viumbe vyenye roho. Atafuta shati fulana anavaa, haifai. Wa khasatan suwar al-kuffar, tena hasa hasa sura za makafiri, min mutribina au min mutaribina, katika wale waimbaji, au laibina, au wachezaji mpira, au ruasain mashu au marais au maarufu. Wagonjwa wa majezi wasikia haya. Anatafuta kafiri moja lililobobea sababu analipenda, linacheza mpira vizuri, anavaa jezi yake. Wazi? Haifai. Kwa nini? Falubsu ma fihi sura min al-insani au al-hayawani au at-tayri muharram, kuvaa vazi ambalo lina picha ya ndege au mnyama au mwanadamu, sawa, ni haramu. Wadhālika liadillatin kathira, Na hilo kwa dalili nyingi, fi tahrimi taswir, katika kuharamisha sura. Naweka angalizo hapo, uharamu sio kuonekana tu. Leo kuna baadhi viwanda hivi havina limitation wala havina mipaka ya kidini, wanatengeneza mpaka nguo za ndani zenye sura, zenye picha za watu, picha ya watu au mnyama, farasi na mfano wake, kwenye nguo za ndani pia haifai. Sitafahamiana vizuri? Naam. Sasa kichokatazwa hapa ni ile ambayo ndani ni nguo ambayo ina nini? Ina sura. Wadhalika liadillati kathira fi tahrimi taswir, na kuna dalili nyingi za kuharamisha kupiga picha, wa ta'liqi suwar, na kuninginiza picha fil bait, katika nyumba, au malabis au nini au mavazi. Walima rawat Aisha annaha nasabat sitran fihi tasawir. Riwaya nyingine imepokea Aisha kwamba siku moja Aisha aliweka pazia ambayo ndani yake ina picha. Fadakhala Rasul sallam, mtume akaingia, fanazaa, akaitoa ile pazia. Qalat, asema Aisha, faqata'tuhu wisadataini, nikaichana chana nikaifanya kuwa ni mito miwili. Fakana yartafiqu alayhima, akawa mtume anachegemea hiyo miti, hiyo mito. Kwa mtume aliichana kwa sababu ilikuwa ina nini? Ina nini? Ina picha. Wale mashaikh. Naam. Qala ahlul ilmi, wanasema wanachuoni, wa yahrum ala dhakarin wa untha lubsu ma fihi suratun hayawan, na ni haramu kwa mwanamume au mwanamke kuvaa nguo ambayo ina picha ya mnyama, wa ta'liquhu, na kuininginiza, wa satru aljudur bihi, na kuweka katika kuta, kwa maana kuninginiza ukutani, wa taswiruhu kabiratun hatta fi satrin, na kuipiga picha basi ni ndio kubwa zaidi, hata fi satrin wa saqfin, mpaka katika stara, kwa maana pazia, wa saqfu, na sakafu ya nyumba, wa haitin, na ukuta, wa sariri, na vitanda, wa nahwihima, na mfano wa sehemu hizo. Walusima fihi suratun lilkafara fihi naw'un i'jabin bihim. Nukta muhimu. Na kuvaa vazi ambalo lina sura ya makafiri, kuna aina ya ijabi bihim, kuna aina fulani kama ya kufurahishwa nao, ndio maana umewavaa. Wa muwalati lahum, na kuwapenda. Wa hadha min albala, na hili ni katika majanga. Lianna alkafira yubghadhu, kwa sababu kafiri huchukiwa, wa yukrahu likufrihi, na anachukiwa ukafiri wake, wala yu'jabu bihi, wala hafurahi ule ukafiri wake, kama ilivyokuwa hakufurahi wewe. Lakum dinukum iko wazi. Yeye anaamini kwamba eti wewe hautaona ufalme wa mbinguni mpaka uamini Kristo, si ndio hivyo? Na wewe unaamini yeye finali jahannama mpaka aamini Qur'ani. Sasa hamna shida, si ndio hivyo? Au kuna tofauti na hiyo? Hakuna tofauti. Sawa? Hapo pamoja na kuwa tunaamiliana kwenye masaili mengine, kwenye masaili ya kumdini kumwadini, kila mmoja anatetea dini yake. Naam. Kwa kuvaa nguo ambayo ina vazi lake, maana yake ni nini? Ya ijaba bihi, kuonyesha umefurahishwa naye yani. Tuko pamoja? Wala yu'azzamu wala yuhabbu, wala haadhimishi wala apendi, wallahu almusta'an. Kosa la nane katika makosa ya mavazi ya wanamume, atakhattumu bidhahabi lirijal, ni kuvaa pete kwa wanamume, lizinatin, kwa ajili ya mapambo, au zawaji, au wakati wa harusi, au ghairi dhalik. Mwanamume kuvaa pete ya dhahabu ni kosa kwa ajili ya mapambo au kwa ajili ya harusi, kwamba kuna pete za harusi. Sawa. Sheikh anasema walubsu dhahabi la yahillu rijal, kuvaa dhahabu si halali kwa mwanamume, kwa kauli ya Mtume aliposema uhilla dhahabu wal hariri lilinath, imehalalishwa dhahabu na hariri kwa wanawake, min ummati, katika umma wangu, wa hurrima ala dhukuriha, na imeharamishwa kwa wanamume. Kwa hiyo dhahabu na hariri ni mavazi ambayo wanawake wameruhusiwa kuvaa, lakini kwa wanamume ni nini? Ni haram. Naam. والحديث رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وهو حديث صحيح. وعن البراء بن عازب قال، كتوك براء بن عازب أسمى نهانا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم، alitukataza Mtume sallam an khawatimi, kuvaa pete, au an takhattumi bidhahabi, au kuvaa pete za nini? Za dhahabu. Naam. Riwaya nyingine katika Sahihi Muslim ibn Abbas, sawa, Mtume sallama raa khataman min dhahabi fi yadi rajulin, na hii tumeshawahi kusoma kwenye kitabu la ilmi, ishawahi kupita mfano wa hadithi hii. Mtume siku moja alimuona bwana mmoja amevaa pete ya dhahabu ambayo ipo mkononi, sawa. Fanazaahu, Mtume akaivua, watarahahu, akaitupa mbali. Waqala, akasema, ya'midu ahadukum ila jamra min nar fayaj'aluha fi yadi, anakusudia mmoja wenu kuweka kijinga cha moto katika mkono wake, Kuonesha kwamba kuvaa dhahabu, pete ya dhahabu ni sawa na mtu aliyevaa kijinga cha nini? Cha moto. Tulisoma hadithi hii. Wale mabwana akaambia, mbona wewe ni kuichukua? Akasema siwezi kwenda kuivaa pete ambayo ameitupa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo dalili ya kuonesha ni haramu mwanamume kuvaa pete ya nini? Ya dhahabu. Tuko pamoja? Wale ya mashaikh. Fahadha an-nahyu an khatami adh-dhahab, katazo hili la pete ya dhahabu amun, linaenea fi jamii aghradi, katika malengo yetu yote. Fala yubahu lubsu lizina, haifai kuivaa kwa mapambo, wala khitba, wala uchumba, wala zawaji, wala kuoa, wala irdaa lilmudi, wala kumridhisha yule aliyekupa, eti kwamba kwa sababu amenipa sasa akiona sijaivaa atajisikia vibaya, ukaivaa mashallah umependeza. Akikupa mtu usitie katika mkono wako. Kwa malengo yote, ima kwa mapambo au kwa ajili ya ndoa au umepewa, haifai. Lakini unataka kumridhisha huyu mtu aone kwamba umeipokea vizuri zawadi yake ukaivaa, haifai pia, kwa sababu inawezekana akakuletea hajui haya. Usivae na umbainishe kwamba hii ni haramu, haifai. Haddul adna, kampe mkeo. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Naam. Wale ya mashaikh, haya ni makosa machache, makosa 8 katika makosa ya mavazi ya nini? Ya wanamume. Kosa la kwanza tumesema ni nini? Ni mwanamume kuvaa isbali, maana yake nguo yake kuzidi macho mawili ya miguu kwenda chini. Kosa la pili ni kuvaa mavazi membamba ambayo yenye kumbana na kuonesha maumbile yake. Kosa la tatu ni kuvaa mavazi ambayo yanafanana na mavazi ya wanawake. Kosa la nne ni kuvaa mavazi mashuhuri, mavazi ambayo ni maarufu kila mmoja anayashangaa. Kosa la tano ni kuvaa mavazi ambayo hayastiri uchi wake, kama vile kuachia mapaja yake kuwa wazi. Na kosa la sita ni kuzembea, kuto kujipamba na kuchukua nguo nzuri wakati wa kwenda msikitini. Na kosa la saba ni kuvaa nguo ambayo ina picha za viumbe wenye roho, ima ndege, mnyama au mdudu au mwanadamu. Na kosa la nane ni kuvaa pete ya dhahabu kwa mwanamume. Hii haifai. Haya ndiyo makosa ambayo tumeweza kueleza katika makosa ya mavazi upande wa wanamume. Baada ya nukta hiyo, tunataja upande wa pili makosa ya mavazi ya kike, ambapo ndiyo muhadhara wetu tutakuwa tumemalizia katika nukta hiyo. Kosa la kwanza katika upande wa mavazi ya kike, irtidaul malabisi dhayiqa, ni kuvaa mavazi ya kubana, washafafa na mepesi, walmulfitatu linnadhari, ambayo yanawashawishi watu kuyatazama, inda rijali alajanib, yani yanawashawishi wanamume wa pembeni kuyatazama. Hili ni kosa ambalo linafanyika kwa wanawake wengi. Wa hadha min almuharramat, na hii ni katika mambo yaliyoharamishwa. Fala yahillu lilmar'a, si halali kwa mwanamke, an talbasa inda alajanibi, avae akiwa na wanamume wa pembeni wasiokuwa kaka zake au mume wake, avae libasan dayiqa, avae nguo ya kumbana, yubdi taqati'a badaniha, nguo ambayo inaonesha mikato ya umbo lake, wa hajma a'dha'iha, na ukubwa wa viungo vyake. Wala almalabisa shafafa, wala mwanamke haruhusiwi kuvaa mavazi mepesi, allati, ambayo tasifu launa jildiha, ambayo yanaonesha na kuelezea rangi ya ngozi yake. Wakadhalika, hivyo hivyo, la yahillu libasun, haifai mwanamke kuvaa vazi yulfitu an-nadhara ilayhi, ambalo litawafanya watu wamtazame, wayuthiru ar-rijala ila an-nadhar, na kuwashawishi wanamume wamtazame. Waqad waqa fi hadhihi al-athami kathirun min nisa'i al-muslimina wa banatihim, na wameangukia wengi katika madhambi haya wanawake wengi wa Kiislamu na mabinti zao. Warubama kana fi dhalika, na huenda hilo limekuwa, illam yatubu adhabun nar, na huenda likawa hilo kama hawatutubia ni adhabu ya nini? Tawapelekea kupata adhabu ya nini? Ya moto. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema akiwaelezea wanawake, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao wanawake illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Sehemu nyingine Allah akasema wala yadhribna biarjulihinna, wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao wanawake, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili kufahamika walivyoficha katika mapambo yao. Makusudio hapa ni zile khalkhal, wanawake wanavaa bangili, ni sehemu ya mapambo ambayo huvaa sehemu ya nini? Ya miguu, ni marembo. Tunafahamiana vizuri. Sasa Allah anasema wasipige miguu yao, wasipige chini, ili Kuto kufahamika, ili kufahamika vile walivyovificha katika mapambo yao. Maanake wanawake walikuwa wakivaa hivyo, lakini vilikuwa vikihifadhiwa na nini? Na mavazi yao. Kwa sababu ilivyo vazi la mwanamke atakiwa liburuze chini, liwe refu, vice versa na nani? Na mwanamume. Fa idha kana ibda'u sauti zina min al-khalkhal, ikiwa kudhihirisha sauti ya mapambo ya hizo bangili za kuvaliwa miguuni, wa nahwihi la yahillu, na mfano wake haifai. Fakaifa biibda'i zinati almanzura, iweje kudhihirisha mapambo yenye kuonekana? Bal wallati tubdi khasra almar'a, bali yale mavazi yenye kuonesha kitovu cha mwanamke, wa hajma sadriha, na ukubwa wa kifua chake, wa ajizataha, na kiuno chake, wa kashfa dhirai wasaqi walwajhi, na kufungua dhiraa zake, wasaqi, na muundi, walwajhi, na uso. Wala haula wala quwwata illa billah wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikiwa Allah amewakataza kwamba wasidhihirishe sauti ya bangili walizoziweka miguuni mwao, zisidhihirike, zisisikike sauti zao, iweje kuonesha vifua vyao, iweje kuonesha vitovu vyao, iweje kuonesha miundi yao, iweje kuonesha viuno vyao? Haya ni madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi. Imekuja hadithi inda sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mtume sallama anasema sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili ni watu wa motoni, lam arahuma, sikupata kuwaona mimi, sijawaona. Mtume aeleza kuna watu wa aina mbili hawa ni wa motoni, mimi bado sijawaona. Akawaeleza qaumun ma'ahum siyatun, ni watu ambao wana bakora, kaadhnabil baqari, bakora zao kama mikia ya ng'ombe, yadhiribuna biha an-nas, kazi ya bakora hizo ni kuwapiga watu. Ahlul ilmi wanasema makusudio ya qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqar, wanasema ni yule ambaye kila ambaye atakayekuwa kazi yake ni kuwapiga watu dhulma, anawapiga watu kwa kuwaonea, sawa sawa awe ni polisi au ni watu ambao wamepewa majukumu fulani ya kusimamia na kuwaongoza watu, wakawa wanawapiga dhulman. Tuko pamoja? Au yeyote yule ambaye atakayekuwa anawapiga watu bila sababu, huyu anaingia katika watu wa aina hii kwamba ni katika watu wa motoni. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wanisaun, na wanawake, kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini wako uchi. Wanawake wamevaa lakini wako uchi. Ni mavazi gani haya? Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini Mtume asema wako uchi. Hayo sio mavazi, sawa? Kisha akasema, tutaelezea kwa ufupi kiasi. Kisha akasema mumilatin, bimaana mumilatin mailat, mumilatin lighairinna, ni wenye kuwapindisha wengine na wao ni wenye kupinda, kwa maana ni mumilati, wenye kumili. Ruusuhunna, sifa za wanawake hao, kaasnimatil bukhti, ni kama nundu za ngamia. Yani sifa za vichwa vyao ni kama nundu za nini? Na hapa kinachokusudiwa sio vichwa kwa maana ya shepu, vichwa kwa aina ya usukaji, ususi wa nywele zao. Kwa maalama zao wanasuka nundu, kaasnimatil bukhti, kama vile nundu za nini? Za ngamia. Albukhtu wasema naw'un min al-ibli laha sanamani, ni aina ya ngamia ambaye ana nundu mbili, bainahuma shay'un min al-inkhifadhi, yani ana nundu ngamia pale juu ya mgongo wake huwa ana nundu, sawa? Sasa ile nundu ina kama aina mbili, moja imepinda huku, nyingine imelalia huku. Sasa sifa za hao wanawake Mtume anafanyia tashbihi kwamba vichwani mwao usukaji wao wanasuka nundu, kwa maana usukaji wa nywele zilizonyanyuka au kwa maana za kuchomoza. Naam. Tuko pamoja? Almailat, wanawake ambao wenye kumili katika mitembeo yao, wana staili za kutembea zile, sisi tunafahamiana vizuri. La yadkhulna aljanna, wanawake hao hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatopata nini? Harufu yake. Tunafahamiana vizuri. Ni wanawake gani wamevaa lakini wako uchi? Kivipi? Hapa kuna mtihani pia kwa wanamume upande wa mavazi ya wanawake. Leo kama nilivyoeleza, viwanda havina mipaka, wao kazi ni biashara.
Kuna majuba na mabaibui ambayo tayari yanaonesha maumbile ya mwanamke. Nguo laini kabisa akivaa binti inaonesha kifua chake, chuchu zake, akivaa mwanamke hivyo hivyo. Yaani shepu yote ya kifua inaonekana. Hii sio vazi la kisheria. Huyo amevaa lakini yuko uchi, sababu shepu yake inaonekana, maumbile yake yanaonekana. Baibui hivyo hivyo, baibui ambalo akilivaa linaonesha mpaka mstari wa nguo za ndani au limemshika, haifai. Sifa ya vazi la mwanamke atakiwa ni nini? Pana, lisio lenye kumshika. Kwa hiyo wako wanawake wanaovaa mavazi hayo na wanamume wananunua mavazi hayo. Kwa kusikitisha, inawezekana wengine hawajui. Kama hawajui wafahamu haifai. Na wale ambao wanafanya kwa kujua wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baibui kama hizi ziko nyingi. Ukifanya utafiti kwenye madarisi zipo. Na mwalimu atakiwa makini kulifuatilia hilo. Lengo kuhakikisha kwamba wanavaa watoto mavazi ya kisheria, kwa sababu mtoto ambaye tayari unamfundisha hajui au mwanamke hajui. Wallahi maskini ya Mungu wanavyosema Waswahili, unaweza kumwambia jistiri, inshallah nitajistiri, mimi nilikuwa sijui kama ni madhambi. Anaenda kununua nguo hii kwa thamani kubwa anavaa, lakini hajui kwamba pamoja na kuwa vazi hilo alilovaa haifai. Sio kwa sababu inaitwa ni baibui tu au inaitwa ni juba tu kwamba ukivaa linakuwa na stara, hapana. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Yako mavazi mengi ambayo hayafai na stara nyingi za labasa ambazo hazifai, lakini huwezi kuzijua mpaka ujue mavazi sahihi ya kisheria ni yepi. Ndipo utakuwa makini pia. Kwa maana hii sasa, kwatakiwa kutoa darasa kwa mkeo, watoto wako, ikibidi pia wakati mwingine kuwa pamoja kwenda kununua mavazi hayo. Lengo ni nini? Utekeleze agizo hili la Allah, upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hasara kwa sababu kupoteza pesa ukanunua nguo ambayo umevaa lakini bado uko nini? Uko uchi. Tunafahamiana vizuri? Naam. Kwa nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat rusulna kasimatil bukht. Kisha aina zao za usukaji wao ni ususi huo wa kuweka nundu kuja juu au nundu kwenda nyuma, haifai pia. Mwanamke akasuka nani nywele zikapanda juu zikatuna katika stara aliyovaa au nyuma. Na aina nyingine za ususi ambao wanaofanya sijui help me, sijui balaa gani za kuiga tamaduni za watu gani za makufaa. Mtume anasema watu hawa ni katika alama za wanawake wa nini? Wa wapi? Wa motoni. Lakini mailati, wenye kutikisa tikisa makalio yao, wale shape, wanajua wao pia. Wanawake wanajua vitimbi vyao. Ana mwendo ambao ni mzuri wa sawa sawa, lakini anaweza akabadilisha mwendo wa kuchachata, wa kutingisa shepu yake, bodi lake, lengo kuwashawishi nini? Naam, haya pia hayafai. Idafa ya hilo pia katika nukta hii ya mavazi, mwanamke hafai kuvaa kanga akatembea barabarani. Mwanamke haitakiwi mkono wake kuwa wazi, makwapa yake kuwa wazi. Haya tunayaona katika jamii za Kiislamu na ni masikitiko makubwa. Mwanamke kifua chake kiko wazi, makwapa yake yako wazi, kama aenda kuchota maji subhanallah, kama aenda kubeba mzigo subhanallah, aibu. Bali anatoka na dera ambalo ndani amevaa nguo ya ndani tu, anatoka na kanga ambayo upepo ukipita anawafulamia watu. Bali la kusikitisha, wanaona fahari kuonesha maumbile yao. Huu ni ukosefu wa haya. Tunawanasihi wanawake wamuogope Allah katika hilo, wafahamu chenye kustiriwa kinatamaniwa na kinathaminika. Heshima yao na thamani yao ni kustiri maumbile yao, sio kuyaacha wazi. Leo anakuwa mtu wa mtu fulani, mke wake, kila mmoja anamjua kwamba paja la mwanamke fulani la ukurutu, pale lina kovu, wama ila dhalik. Allah aliposema wanawake wajistiri kuna faida nyingi. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, hawatokerwa wakijistiri, wanafahamika ni wanawake wa Kiislamu. Lakini kama una kasoro ya upere na kovu, ukistiri atauona nani? Itaishia ndani wewe na nani? Na mme wako. Wengine wanataka kuonesha maumbile yao, Pepsi Mirinda. Anatumia mkorogo, uso ni mweupe, unaona bara miguu Mirinda, sijui ukija kwenye kifua 7 up. Dhiki za nini hizi? Dhiki za nini? Allah amempa rangi nzuri, rangi ya Kiafrika, Rangi yenye neema, rangi ambayo hainunuliwi. Haridhiki na rangi hiyo, atafuta rangi nyingine. Ushasikia wapi rangi nyeusi inauzwa? Ipo siku tazungumzia faida zake. Ushasikia? Hakuna. Lakini kuonesha weupe unachakaa, weupe unafanya nini? Kuna mengi sana, mengi sana. Ndio kuna maneno fulani nakumbuka nilikuwa nikisema kwamba lau kama weupe ungekuwa una thamani, ubuyu usingetiwa rangi, na weusi usingekuwa na thamani, mkaa usingenunuliwa. Asili ya ubuyu ni mweupe, unatiwa rangi kuonesha, kuongeza thamani. Lakini mkaa ni mweusi na weusi wake unanunuliwa kuonesha thamani. Na mifano iko mingi pia. Kuna mkuta mwanamke kapewa rangi nzuri nyeusi, rangi yake haridhiki na hiyo, anaenda kununua mikorogo ya kutoka Kongo ya kumtia kansa na bala fulani, halafu baadaye anaharibika, akipata donda kutibika ni shida, akikosa manukato hayo ni dhiki tu. Minaina. Na haya ninayasema ni wale wanaonekana barabarani, lakini wako wanawake wengine pia wanapiga kidogo kidogo. Tena intabihu wanamume, unaweza kuwa mwanamke anajikoboa alafu haujui, mpaka uwe makini na unafuatilia. Usipokuwa makini unasema mashallah mke wangu umependeza, kumbe anajikoboa. Dawa za Kongo zimeshaingia ndani humo, zinafanya mambo. Sisi tunafahamiana vizuri. Lazima uwe na intiba. Alama ziko nyingi, ukiwa wewe ni mtafiti utajua. Hata atumie vipi, kuna alama huwa hazibadiliki. Lakini pia msifie kwa rangi yake. Inawezekana akashawishika na wenzake, akatumia mkorogo, labda akaishi kwamba ataonekana ndo mzuri sana, utamwona ni mzuri. Mpambie rangi yake, mashallah rangi yako ni nzuri. Umuoneshe kwamba mimi sihitaji rangi nyingine zaidi ya hiyo. Hii rangi ndio ilinivutia kwako nikaja kwako, na ninaitaka hiyo hiyo sana, ihudumie tu. Leta mafuta, mwanamke anahitaji huduma pia. Na leta vipodozi pale, nywele zihudumie na mfano wake, ngozi iwe smooth, ikupendezeshe kila wakati. Na wakati mwingine akiwa na sura hiyo mseme pia vibaya, kumuonesha kwamba hilo ni nini? Ni baya. Tunafahamiana vizuri. Almuhim, tunarudia katika nukta ya mavazi sasa. Ni haramu mwanamke kuvaa mavazi hayo. Mwanamke asitoke barabarani anadera kifua kiko wazi. Wanawake muogopeni Allah na muwe na aibu. Na muwe na nini? Na aibu. Mnatusababishia madhambi ya kutazama bila kutarajia. Wallahi, kwa kukosa maadili haya wengine wanakaa vibaya kusudi. Sokoni lazima uende kuemea, lakini unafanyeje sasa? Macho hayana pazia. Ile lakal ula inakuwa tabu. Istighfari zinakuwa nyingi. Sisi tunafahamiana zote. Kwa hiyo hawa ni wanawake ambao wenye tabia hiyo Mtume ametaja ni wanawake wa motoni. Lakini wafahamu chenye kuhifadhiwa kinathaminika. Tunaelewana vizuri eh? Kwa muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wanamume tusimame kidete. Mashehe, haya ninasema sana na tumuombe Allah taufiki. Huwa ninasema kwa sababu jamii zetu nazijua. Wewe unanisikiliza na wewe ulikuwepo, usiwe msaidizi wa shetani. Mwache aseme tu, wewe ngoja tu. Unachezea wanawake wewe. Atayaona. La takun aunan lishaitan. Usiwe msaidizi wa nani? Mwingine anakutazama, mbona familia yake imemshinda? Anakaa anasema sema tu. Kama imenishinda basi nakunusuru wewe, tusiingie wote motoni. Ya kwangu mimi ikinishinda na wewe isifanye nini? Isikushinde, au tupotee wote. Ndio nataka hivyo. Kama wanavyosema bana, hao hao ndio watakuwa kuni za motoni. Haya, tukiwa kweli sisi ni kuni za motoni, wewe utakuwa pia ni sufuria na wewe utaungua au utapata moto. Kwa tusaidiane katika haya, mabinti zetu, wake zetu, mama zetu, dada zetu, wanasihi. Kwa sababu sehemu kubwa watu wako mbali na mafundisho ya sahihi ya nini? Ya dini. Bali wenye kuvaa hivi kidini wanapigwa vita wakati mwingine. Joto unajibana, jiachie bwana, wewe bado msichana, mwanamke na nini unajizeesha. Hiyo minguo, huu ni tabu, joto sasa hivi joto kali. Hizi ni changamoto ambazo pia wanakumbana nazo.
Kiigizo jamani, usinitazame mimi wala usimtazame mke wa shekhe fulani kwa umeona fulani havai au kadha. Shika mafundisho yaliyokuwa sahihi. Kila mmoja ataulizwa katika lile alifanya nini, alilotenda. Wazi ya mashaikh? Naam. Kwa nimetumia muda kidogo kueleza hapa kwa sababu orodha, takwimu ya watembea uchi, wanawake watembea uchi inaongezeka siku hadi siku. Wakati mwingine kwa kufunga nukta hii, hata mwanamke akitoka pia mkague. Sasa anatoka tu. Anaenda sokoni, anachukua zake nguo anavaa tu, anaondoka zake. Avae kisheria. Shekhe, kuna mengi ya kueleza hapa, muda hautoshi. Mwanamke shekhe ni mtu wa stara. Mwanamke anahitaji karama, anahitaji kuengwaengwa, anahitaji kumpetipeti, umfuatilie kila hatua. Ndio stara yake inapatikana, ule uwanamke wake. Ukimtoa hivyo unamharibu. Unamwangalia amevaa sawa sawa, ndio. Aenda sokoni sasa anatafuta poda mzungu iko wapi, anaweka usoni, lipstick sijui, anaweka sijui manukato yako wapi, anaweka. Unataka nini we mama wewe? Haya manukato ya nini? Huko ni sokoni. Yatumie wakati uko na nani? Na mume wako. Naam, almuhim. Almuhim nimeeleza ya kutosha. Sasa imekuja hadithi kwa Usama bin Zaid. Sawa? Anasema kasani Rasul sallama qibtiyatan kathifa. Mtume sallama alinipa vazi ambayo ni qibtiyan kathifan bimaana dayiqa. Fakasautuha imraa, kama vazi la aina fulani ya shuka nikawa nimempa mke wangu. Mtume akasema malaka la talbasu qibtiya, anamwambia kwa nini hauvai lile vazi? Akasema kasautuha imraati, nimpa mke wangu. Mtume akamwambia murha an taj'ala tahta ghilali, an taj'ala tahtaha ghilala, mwamrishe aweke chini ya hilo vazi shi'arun. Ghilal ni vazi la ndani, tuseme kama vile gaguro, wanaita gaguro kama vile wanawake gaguro au underskirt na mfano wake, yani vazi la ndani tu. Sawa. Fa inni akhafu an tasifa hajma idhamia, mimi naogopa lisije likaonesha sifa ya nini, ya mifupa yake. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia asivae hiyo tu, avae ndani na nguo nyingine. Wewe unavaa dera na chupi kutoka barabarani, nataka nini? Si tunafahamiana vizuri? Kwa mwanamke avae nguo ya stara, avae nguo ya ndani na nguo nyingine, ikiwezekana avae nguo nzito, hata kama ni zile suruali za kike avae. Kuna emergency nyingi, umeanguka barabarani. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Naam. Kwa si kutoka tu, lakini maal asafi yale mavazi uliyosema wanawake ambao umevaa wako uchi, anavaa baibui nzuri, alafu ndani anavaa nguo ya ndani tu na baibui. Akipita hapo upepo au bila upepo unamuona tukivaa ndani nini? Kama sio upepo, ile nguo inaonesha maumbile yake, haifai. Mwanamke lazima ajikoki. Ajikoki kisawasawa. Akiwa nyumbani kwake anaweza akawa huru na mfano haya. Kosa la pili katika mavazi ya wanawake, kwa haraka haraka muda umekwenda, japokuwa kwa umuhimu wa jambo hili, irtida'ul malabis almaftuha min asfal, ni mwanamke kuvaa nguo ambayo iko wazi chini, wallati tasuru saqa walqadamain, la tasuru saqa walqadamain, nguo ambayo haifuniki muundi, muundi ni ugoko uwe, wala qadamain, wala haifuniki nyayo mbili. Mwanamke havai nusu saqi. Sawa, hili ni kosa. Wal malabis allati tudhhiru almahasina, na mavazi ambayo yanaonesha uzuri wake, amama rijali, mbele ya wanamume, ghaira almaharim, wasioko maharimu wake, hili pia halifai. Kosa la tatu, ibtida'u almalabis dhat alakmam alqasira allati tudhhiru dhira'ain, ni kuvaa mavazi ambayo yenye akmamul qasira. Akmam ni hivi kama tunasemaje, pindo. Kuvaa mavazi ambayo yenye pindo fupi ambazo vazi hilo ambalo linadhihirisha nini? Dhiraa, inaonyesha hivi. Mwanamke mkono wake huu ni uchi huu. Huu hautakiwi kufanya nini? Kuonekana. Tunafahamiana vizuri eh? Naam. Wa idharuha amama rijal, na kuonesha huu mkono wake mbele ya nini? Ya mwanamume, fil aswaqi, masokoni, au sayarati, au kwenye nini? Au kwenye magari. Haifai. Wazi ya mashaikh? Imekuja hadithi Mtume anasema wal mar'atu aura, mwanamke ni uchi. Fa idha kharajat, anapotoka mwanamke, istashrafaha ash-shaytanu, anapotoka mwanamke sheitani huwaashiria watu kwa yule mwanamke. Wanabaha aluyuna ilaiha, Na kuambia watu, yani sheitani anaharasi macho ya watu, umeona kitu hicho, kwa hiyo watu wanamtazama. Sasa Mtume anasema mwanamke ni uchi, anapotoka sheitani hufanya kazi ya kuwazindua watu watazamaji na kuwafanya wamtazame huyo nani? Mwanamke, hata yuqa alfitna, mpaka ipatikane nini? Fitna. Waqad taqaddamat adilla, zimetangulia nini? Dalili. Kwa mwanamke ikiwa ndio hivyo kwamba yeye ni uchi na akitoka basi sheitani naye pia hamuachi, sheitani naye anatoka naye na kuwahamasisha watu wamtazame. Kwa hiyo hawezi akasalimika na hili isipokuwa atakapojistiri vile vizuri ipasavyo. Na Allah aliposema dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, wakifanya hivyo watafahamika na watu wapata nini? Kero. Huwa tunatolea mfano hapa, mwanamke amevaa niqabu vizuri, stara vizuri. Tangu lini umeshasikia wale vijana wa TBS wa mtaani kwamba wanapita wanasikia toto ile, umeona mzigo ule? Hautosikia. Lakini avae ovyo, avae mini skirt, avae nguo za kuonesha na mapambo yake, hata kama ni mtu mzima watamdogesha. Nasikia toto yule mwanangu, kifaa si mchezo, toto toto. Ni mtu mzima anaitwa nani? Kwa nini? Kwa sababu ya mavazi. Lakini akivaa vazi la kisheria unamwanzaje? Sura hauijui. Na cha kwanza kuathiri ni nini? Dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Kwa kuvaa kisheria watatambulika kwamba ni wanawake wa Kiislamu na watasalimika na kero za wale vijana wahuni. Tunafahamiana vizuri eh? Naam. Kosa la nne, irtidau almalabisi allati fiha tashabbuh bilibasi rijal, ni wanawake kuvaa mavazi ambayo yanafanana na mavazi ya wanamume. Sawa, bitafsili wa shakli. Sawa, kwa maana kwa maumbile na ule ubainifu wa vazi la kiume ni lipi na vazi la kike ni lipi. Kwa hiyo wanawake wanaovaa virema vyetu, hivi virema ni vya kwetu, sio vya wanawake. Mabinti wamevamia sasa hivi, wanalaaniwa. Wanawake wenye kuvaa suruali za kiume wanalaaniwa, wenye kuvaa mashati na mfano wake, kila kitu ambacho tayari ni kwa ajili ya mwanamume akivaa mwanamke anakuwa nani? Ni mal'un. Sasa kuna baadhi ya vitu watu wanatasahal majumbani pia, kama nilivyoeleza hapo nyuma, kuvaliana nguo na nini wakidhani kwamba ni sehemu ya mawadda. Hii ni makosa pia. Kosa la tano, lubsu ma yusamma bilbaruka liannaha min wasli sha'r. Kosa la tano katika makosa ya mavazi ya wanawake ni kuvaa kile kinachoitwa baruka. Baruka ni wigi. Ni makosa mwanamke kuvaa wigi. Inaeleweka wigi? Ha? Nywele bandia. Nywele bandia. Sawa? Hili ni kosa linaingia vipi katika hadithi inda Sahih Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar? Mtume sallama laana Nabi sallama alwasila walmustawsila. Mtume amemlaani mwanamke mwenye kuunganisha nywele na yule muunganishaji, walwashimata walmustawshima, na yule mwenye kuweka tatuu, mwenye kuweka tatuu na mwenye kuwekwa tatuu. Tatuu inaeleweka? Tatuu kuweka alama ambazo zimeenea sasa hivi. Anawekwa chata, ima inaandikwa love au inachorwa mnyama au inachorwa sijui maihani au kadha na mfano wake. Wanachora kwenye mashingo sasa hivi, mashingoni, wanachora kwenye vitovu, wanachora kwenye makalio, kwenye matumbo, sehemu mbalimbali. Uislamu ushamaliza. Mtume sallama anamlaani mwanamke ambaye ni mwenye kuunganisha nywele na yule muunganishaji, wote wanalaaniwa. Na washima walmustawshima, na yule mwenye kuweka tatuu na yule mwenye kuweka, mwekaji na mwenye kuwekwa alama, wote wanalaaniwa. Hebu angalia mafundisho haya, alafu angalia mabinti wa Kiislamu wako wapi na haya. Wanaogelea, wanapiga mbizi kwenye haya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mbali na mafundisho ya dini yao. Riwaya nyingine imekuja hadithi nyingine, sawa, la'ana Allahu an-namisati wal-mustawsimat, Allah amewalaani wanawake wenye kutia mwanya, wenye kuchonga mwanya na wale wachongaji. Hayo pia yanafanyika. Kwamba anaweka mwanya, anahisi kwamba akiwa na mwanya kitabasamu unapendeza. Leo kuna saluni hizo anakwenda na mashine anatiwa nini? Mwanya pia. Eti akitabasamu aonekana na mwanya unapendeza. Sisi tunafahamiana vizuri. Hawa pia wamelaaniwa pia. Naam. Tayib.
Naenda haraka haraka sababu muda umeenda, nitaji nukta. Kosa la sita, istimalu sibghi al-adhafi. Kosa la sita katika makosa ya mavazi ya wanawake ni kuweka rangi katika kucha. Ijlis jayyid. Ni kuweka rangi katika nini? Katika kucha. Istimalu sibghi al-adhafir. Kosa la sita katika makosa ya mavazi ya wanawake ni kutia rangi kwenye kucha, ambayo inaitwa almanakiri kwa lugha nyingine, ambazo rangi hizo zinazuia kufika maji kwenye ngozi wakati wa kutawadha. Wazi ya mashaikh, tuko pamoja? Lakini katika kosa hili zinaingia kucha za bandia. Kucha za nini? Za bandia. Wazi ya mashaikh? Naam. Kosa la saba, lubsul adhafir sinaiya. Naam, ni kuvaa kucha za bandia za kutengenezwa, au italatu adhafir alyadain walqadamain, au kurefusha kucha za kwenye mikono na kwenye miguu. Kuna wanawake anafuga kucha mchafu. Imekuja khamsu min alfitra ni taklimu aladhafi. Yeye anaambia Mtume hii la kupunguza kucha si katika usafi, mimi nafuga. Kuna kuta mwanamke anafuga kucha ndefu kama ibilisi, na wanaume pia hivyo hivyo. Sawa? Kwanza hii hata kiafya ni makosa. Anda chooni anachamba kule, uchafu unaingia, bakteria na mfano wake, makosa. Kwa hiyo mwanamke kutia rangi katika kucha ni makosa, kuvaa kucha za kutengeneza ni makosa, kufuga kucha ni makosa. Hili la kufuga kucha mpaka kwa mwanamume pia ni makosa. Wazi ya mashaikh? Naam. Tayib, tuishie hapa. Sawa? Dalili ya masala haya imekuja Mtume sallam anasema khamsu min alfitra, mambo matano ni katika mambo ya usafi wa kimaumbile. Alistihdadi, la kwanza ni mtu kunyoa nywele za sehemu za siri, wal khitanu, na mtu kufanyiwa khitani kwa maana kutairiwa. Tunafahamiana vizuri? Wa qasu sharib, na kupunguza nini? Ashab. Alkhitani inda rijali wan nisa, khitani ipo isipokuwa kilichokatazwa ni ukeketaji. Wa qasu sharib, na kupunguza nini? Asharib. Wa natfu al-ibti, na kunyofoa, kuondoa nywele za makwapani. Hizi ni katika sunna za kimaumbile ambayo Mtume ameelezea watu watakiwa kufanya. Mtu anyoe nywele za sehemu ya siri, si unaacha kwa sababu ni uchafu, lakini mtu afanywe khitani, atailiwe. Hii ni sunna, walhamdulillah, naona ulimwengu umelikubali hili pia, serikali inahamasisha hivyo, wanaita tahara, wanahamasisha kuwafanyia watu kwa sababu wamebaini kwamba katika hilo kuna tahara na kuna afya, na asiyetailiwa basi anapata madhara ya kiafya ambayo ni mengi. Yeye hata ikiwa pia ameoa akiwa na sura hiyo, anaweza akamsababishia mwenza wake madhara na uchafu. Kwa alhamdulillah, serikali inahimiza tahara tena bure. Na kunakuwa na hamla mbalimbali za kitibi kwenda kuwatairi watu huko, na alhamdulillah makabila mengi pia yanalikubali hili. Kwa hiyo ni katika sunna ambazo Mtume ameeleza za kimaumbile mtu pia kufanyiwa tahara. Kisha qasu sharib, kupunguza masharubu, sio unaacha na kuwa marefu. Sharubu inafanya nini? Inapunguza. Nukta hii sio kunyoa, hadithi imesema kupunguza. Unazipunguza kiasi sharubu zako. Wa natful ibti, na kunyoa au kunyofoa nyofoa nywele za kwapani pia. Yaani katika afya pia ukiweza kunyofoa, ukishindwa unatumia nini? Kiwembe. Hizi ni katika sunna ambazo Mtume amezihimiza, na ukiacha kuna uchafu pia. Unakuta mwingine anaacha, wal iyadhu billah, yani yustakbahu dhikru fihi bishaa, kuna kinyaa kutaja. Unakuta mtu anaacha nywele za kwapani mpaka zinakumbwa na jasho, zinatoka mvi, yani zinakuwa nyeupe hali ya kuwa ni nyeusi, uchafu. Halafu anakaa na watoto, wakati mwingine anavaa vesti, yuko na familia yake, anachia mikono namna hii. Au yuko na mkewe pia anaachia namna hii. Kwenye maisha kuna mengi. Huu ni uchafu. Sasa wakati mwingine kana watoto wanaogopa kumwambia mzee anyoa. Sasa mwingine pia kumlingania atakamoto. Au mke pia wakati mwingine kusema inakuwa ni shida, inawezekana mume mkorofi. Naweza nikamsha vita hapa. Sasa kama ana hekima unaweza kaona akanunua kiwembe au mashine na akaiweka pale. Kuna mashine fulani nimeipata nzuri, anafikisha kihekima hekima.
Huu ni uchafu, tunasema kuna sihiana. Mwanaume lazima ajitafiti, nywele za kwenye kwapa aondoe, sio uache mpaka zinaota mvi kwa sababu ya jasho, kwa sababu zinatengeneza bakteria, ni madhara kiafya, lakini zinatengeneza harufu iliyokuwa nini mbaya. Tunafahamiana vizuri. Na kwenye haya pia kuna wengine wakorofi, wengine wachafu wa kimaumbile. Yaani kuna wengine wameruzukiwa neema ya uchafu. Ukimweleza akwambia kila mmoja na yake, wewe shughulika nayo, kwani unadhurika nini? Madhara sio ya kwako peke yako. Wewe ukinuka harufu inatudhuru na sisi. Tunaelewana vizuri? Yaani tusiwe baramaki, tusiwe wakorofi kwenye haya. Ukinasihiwa ukubali. Kuna vitu ambavyo ukishavifanya sawa vinavuka kwa wengine, mfano harufu, mwangaza, sauti, hivyo. Tunaelewana vizuri? Wewe ukishatoa jasho la kikwapa, kwani utakaa peke yako? Ukija hapa ni ofisini, hata umeenda sehemu unakaa unasubiri foleni, kuna watu utawakera pia. Ukiwa ni kwenye daladala za kusimama utawakera. Ukipanda usafiri utawakera watu. Ukija kuswali utatukera pia. Kwa jitafiti kabla ya hapo. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa ukiambiwa sema wewe si ya kwako inakuhusu nini? Huu ni mwili wangu bana. Sheria inasema hivyo. Kwa hiyo sunna nyingine pia sawa, katika sunna ya tatu, ya nne ni natful ibis, kunyofoa nyofoa au kunyoa nywele za kwapani, kwa sababu huwa zinatengeneza harufu mbaya na kutengeneza nini? Bakteria. Na unajitafiti, usikae mtu anakaa mwezi mzima, miezi miwili hanyoi, uchafu. Yaani akiinua mkono unaweza kusema kuna kifaranga cha ndege amekificha kwa pani namna hii, manyoya yake yanachomoza namna hii. Tayib, katika sunna ya nne akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam taqlimul adhafir, ni kukata nini? Kucha. Ni kukata kucha. Hii nukta nyingine pia, ukataji wa kucha. Sawa, kucha za mkononi na za miguuni. Mtume atufundisha afya na usafi. Sio mikucha imechomoza kama vile sijui nini yani. Mwingine anaacha likucha linakomaa la kuwa gumu mpaka unaweza ukalikata na msumeno. Lazima ute msumeno ndio una. Tunafahamiana vizuri. Taklimu al-adhafi. Ala al-aqali kila siku ya Ijumaa ndani ya siku 7 jitafiti usafi. Baadhi ya mashaikh. Naam. Almuhim sasa, walmar'atu dakhila fima dhukira karrijal, na mwanamke naye pia anaingia katika haya yaliyotajwa karijali, kama wanamume kwenye hizi sunna za mambo matano ya kimaumbile, mwanamke naye pia anaingia katika haya, anatakiwa awe ni msafi wa vitu hivyo. Tunafahamiana vizuri eh? Almuhim, tutaishia hapa muhadhara wetu kwa leo. Kwa hiyo tumeeleza makosa ya wanawake pia, summary kwa haraka haraka ni kuvaa mavazi ya kumbana, mavazi mepesi yenye kuonesha maumbile yake au kilichomo ndani. Kosa la pili tukasema ni kuvaa mavazi ambayo yako wazi chini, yanaonesha nyayo zake au muundi wake. Na kosa la tatu tukasema ni kuvaa mavazi ambayo mikono yake ni mifupi kiasi ambacho muundi wa mkono na fanini unaonekana. Kosa la nne tukataja kwamba ni kuvaa mavazi ambayo yanafanana na wanamume. Na kosa la tano ni mwanamke kuvaa wigi. Kuvaa nini? Wigi. Na hilo linaingia pia rasta na mfano wake, kwa maana kuunganisha nywele. Na kosa la sita ni mwanamke kupakaa rangi katika kucha zake, mwanamke wa Kiislamu. Haya yote mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke kafiri hana mipaka katika hayo. Sawa? Kwa hiyo kosa la sita ni kupaka rangi katika kucha zake au kuweka kucha za bandia au kufuga kucha. Na kosa la saba ni linataalaka ambayo nimelikusanya na kosa la sita ambayo ni kuvaa kucha za bandia au kuzirefusha katika mikono yake. Haya ndiyo sehemu ya makosa ya mavazi ya wanawake ambao wanayafanya. Maanake yule atakayefanya moja katika haya tuliyataja, basi anaingia katika makosa na anakuwa amekhalifu utaratibu wa mavazi ambayo Uislamu umetuelekeza katika mavazi hayo. La mwisho ni kwamba lengo ni nini la kuvaa hivi?
Si jingine isipokuwa ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza kwamba Allah ametuumba na akatuwekea utaratibu katika maisha haya. Yule atakayefuata utaratibu huo ataingia katika kuridhiwa na Allah na kupata pepo yake biidhnillah, na yule atakayekhalifu atakuwa amekaidi maagizo ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu kwa sababu ya kukaidi hilo. Kwa tumebainisha haya ili watu waweze kusikia, atakayewafikisha afanyiwe kazi, na yule ambaye hatojaliwa atakayekaidi, wama alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu sisi ni kufikisha hayo. Aktafi bihadha alqadri alqalil wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwadhini adhini.